Na mimi kwa jina naitwa Pierre Birunga.
My name is Pierre Birunga.
Mimi ni pastor
I am the pastor here.
na nimetoka nchi ya Congo,
I'm coming from Congo,
DRC.
DRC of Congo.
Amena.
Amen.
Nilipotoka kwetu nimefikia hapa, niliishi kwanza kambi ya Malawi.
When I'm coming from Congo, when I was there, I live in another country called Malawi.
Kutoka Malawi nimefika hapa
From Malawi, we came here to Denmark.
na nimekuja na familia ya watu 11.
We came as family, we were 11 persons.
Amena.
Amen.
Na tumefikia kwa mji huyu wa Skanderborg
We came to this town called Skanderborg,
na tukaanza kazi ndani ya kanisa hili
and we start the church in this church.
na tunakuwa miaka 9 hapa.
We are lived here 9 years.
Amena.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa jua ndugu zetu wa Danoa walitukaribisha
We are thanking God because the Dane, they say welcome to us,
na wakatupatia nafasi ya kumwabudu Mungu.
and they give us the place where we can praise God.
Tunamwabudu Mungu hapa kila siku ya Yinga
We praise God every day, every Sunday here,
kuanza kwa saa 4
starting at 10 o'clock
mpaka saa 6.
to 12 o'clock.
Na kisha miezi mitatu tunafanya mikutano ya kuita watu wengine kutoka makomine,
And every third month, we're making a big conference where we are inviting many people from Denmark.
na tunafanya hiyo mkutano kwa siku 3.
And we are doing that for 3 days.
Tuko tunasoma maneno ya Mungu.
We are reading God's word.
Kwa hivi tuna mkutano tutafanya mwezi wa 7
And now we have one conference that is going to be in June.
tarehe 15, 16, 17.
At 15 of June,
15, 16, 17.
or at 15 at June, at 16 at June, and at 17.
Yeah, siku 3.
3 days.
Ni kanisa ingine yenyewe iko kule juu ya Aldi. Ukipanda kufika ku duka ya Aldi unapanda kule juu.
It's the church that is in Højvang. The church center is just there in Højvang.
Ukifika kuduka ya Aldi unapanda na ile barabara.
When you come to the market of Helidi, you just go up with the road and you reach the church.
Ni kanisa kubwa, ni ile ndio tunaingia kila miezi mitatu tunakuwa mule siku 3.
Is that church we are there like every three days we are there.
Three months.
Every 3 months we have the big conference and we are there.
Amena. Huyu ni kijana wangu.
I am his son.
Yule ni kijana wangu.
He is his son.
Mwingine ametoka, mwingine huyu.
And he is his son.
Amena. Amena. Huyu mama ni mke wangu.
This is my wife.
Huyu mama ni Yvette
This is Yvette.
na watoto wake hawa.
This is their children.
Amena. Huyu ni mwipwa yangu
This is my cousin.
na yule ni mke wake.
This is my sister's son.
Yeah.
Yeah. Not my cousin. It's my cousin.
No, yeah. Amena.
And this is their wife, and this is their kids.
Na hawa ni watoto wake. Amena. Huyu ni mke wa mtoto wangu, kijana yule.
This is my son's, my son's wife.
Amena. Amena. Hii ni kanisa ndogo,
This is a small church.
lakini sote tunafurahi kwa sababu tunapenda neno la Mungu.
We are all happy because we like the word of God.
Tunapenda neno la Mungu na tunafuata neno la Mungu.
We like the word of God. And we follow the word of God.
Tunafuata sheria za Mungu.
We follow the rules of God.
Amena.
Amen.
Na wengine hawakukuja pamoja na sisi.
There is also other families that are not with us today.
Kuna zingine familia mbili hawako pamoja na sisi.
There is two more families that are with us.
Amena.
Amen.
Siku ingine mnaweza kuwaona.
And another day you can see them.
Na ninyi tunasema karibu kwenu.
We are saying welcome to you.
Amena. Amena. Karibu kwenu mkifurahia kufuata maneno ya Mungu.
We welcome to you if you like to read Word of God with us. So you are welcome.
Sijui kama mnaweza kujisema.
Maybe you have something to say. You are welcome to say something. The names, something, your name, where you come from, maybe where you live in Denmark.
Yeah.
I don't know. It's just the presentation.
Karibu.
Yeah.
Tunaanza na wewe.
We can start with you.
Okay. My name is Girmay.
Jina lake Dimat.
My name is Girmay.
Sigirimat.
Yeah. I come from Eritrea.
Ndio.
Hun kommer fra Eritrea.
Yeah. I live 1 year in Denmark.
Hun har boet her i Danmark i et år.
Also, jeg bor her i Skanderborg.
Okay. Tak.
She lives here in Skanderborg.
Amen. Welcome.
Very
Herman. Herman?
His name is Eman.
Yeman. Yeman.
Come out for, yeah, coming from Eritrea.
Jeg kommer in Denmark et år, 3 måneder.
Ja, et år, 3 måneder her i Danmark.
Okay.
Jeg bor i Skanderborg.
Jeg bor også her i Skanderborg.
Welcome. Welcome.
Tak.
Jeg hedder Misra. Jeg kommer fra Eritrea. Jeg bor i Skanderborg. Jeg har været i Danmark et år 3 måneder.
Okay. Welcome. Tunasema karibu ndugu zetu.
We are saying welcome our brothers and sisters.
Sisi ni Wakristo.
We are Christian.
Tunapenda Mungu
We love God
na tunapenda maneno yake.
and we love His word.
Ndio maana tuliomba hii nafasi na Wadano wakatupatia.
That's why we asking for this place and the den they give us.
Amena. Na ninyi karibu tuambatane maneno ya Mungu.
Oh, you are also welcome to be with us and we can read God of
Na Mungu atawabariki katika nchi hii.
and God will bless you in this country.
Amen. Amen. Welcome.
Welcome.
Welcome. Welcome. Tutasema juu ya neno lenye furaha ya Mkristo.
We are going to talk the word called the happiness of the Christian.
Furaha ya Mkristo.
The happiness of the Christian.
Furaha ya Mkristo ni nini?
What is the happiness of the Christian?
Hii neno tulishalisoma mara nyingi.
We have read this word a lot of times.
Ningependa mnipatie jibu ya furaha ya Mkristo ambaye tunasoma ndani ya Biblia.
I would like if you can give me an answer, what is the happiness of the Christian? And one?
Tuseme Kidanoa labda ndo wote watasikia.
Walisema English.
Tunaona wengine hawakusema Kiingereza. Er det bedre på dansk eller engelsk?
Eller på engelsk?
Dansk.
For English.
På engelsk?
If it's possible.
It is possible.
Okay. Tunasema tutazungumza neno linalosema furaha ya Mkristo.
We are going to talk the word that says the happiness of the Christian.
Tuko wa Kristo
We are Christian.
na tunaishi hapa duniani.
We live in this world.
Furaha yako katika Ukristo ni nini?
What is your happiness in the Christendom?
Amena. Hili neno nilishaga lifundisha hapa mara nyingi.
This word I have teaching here many times.
Ningependa mnaambie furaha ya Mkristo tunayosoma ndani ya Biblia ni nini?
I could be very happy if you could tell me what is the Christian happiness.
Nani atanipa jibu?
Anyone can give me answer for that.
Mnasahau
Are we forgetting?
ni nini?
The name be written in the Holy Bible, and one day to be with God on his.
Unaenda kwa urefu, ni ile yenyewe ulishasema ni aha.
Kuishi katika maneno ya Mungu.
Is the answer is we get one answer is to live in the
The name be written in the Holy Bible, and one day to be with God.
Faida ya Mkristo.
Furaha ya Mkristo ni kuona jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima.
happiness of the Christian is to see your to To realize that your name is written in the holy book of God.
Hiyo ndiyo furaha ya Mkristo.
It's only that is happiness for Christian.
Amena.
Amen.
Usisahau kuishi maisha mema.
You don't have to forget,
Maisha yetu tunaishi ni maisha ya vita.
we living the life where there is war in it.
Tunapiganishwa na shetani kila mara.
Satan is fighting with us every time.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini katika hiyo yote tunayopiganishwa,
But with all those things that Satan is fighting with us,
tunayo furaha kwa sababu majina yetu iko katika,
we have only happiness because we know our names is written in the holy book of God.
kwa maana tunaishi katika mapenzi ya Mungu.
Because we are living in the God's will.
Amena.
Amen.
Hatukujua kama ni Wakristo au wandugu wala hawako Wakristo. Kelesa English
Dansk English.
au Dansk?
We have only Danish books.
Mungetafuta kwanza vitabu tuna vitabu vya Kiingereza humu. Hata hapa
Amen.
tunasoma Luke.
We are reading Luke.
Luka. Angalia kule mwisho. Angalia utaona Mathayo. Hapana, hapana. Hapana huko. Utaona Mathayo, Marko, Luka.
Welcome, welcome in.
Welcome.
Ngapi? Ngapi?
Nafikiri 10.
Luke 10.
Ngoja, ngoja, ngoja. Luka 10, edofode, 11, deni ya 11. 1, Math. Faucet, faucet, faucet.
10.
10.
T, faucet.
Ja, kapittel.
Yeah, like. 10.
Lucas 10. Okay.
10.
Verse
Verset 17, T 20, T 20.
17. 17 to 2.
Suten T
17 to 20.
Okay.
Suten hvad er det? Det er den her. Til 20.
Here, up to here. Up to 17.
Kan I læse og forstå? Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu inaandikwa mbinguni. Amena.
Read in English.
I'm not ready. I'm not ready.
Si wanasoma wenyewe.
Okay, 20.
Amena. Tunaona hapa kwa mstari wa 20.
We can see here at verse 20.
Hapo Yesu anasema msifurahi kwa vile mnafanya maajabu.
There Jesus said, you don't have to be happy because you are doing miracles.
Msifurahi kwa vile pepo zinawakimbia.
Don't be happy because the demons, they are actually accept you.
Mfurahi tu kwa sababu majina yenu inaandikwa mbinguni.
But you need to be happy because your name is written in the holy book in heaven.
Amena.
Amen.
Hii ndiyo furaha ya Mkristo.
It's only that the happiness of the Christian.
Kuona uko katika mapenzi ya Mungu.
To see you are drilling in the presence of God.
Hiyo ndiyo furaha yako.
That is your happiness.
Duniani mnajaa shida nyingi.
In this world there is many problems.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hata leo wewe unakuwa presida wa nchi hii,
Maybe today you can just be a president for this country,
lakini haujamaliza shida.
but you are not finishing the problem for this country.
Shida zitakupata tu.
There is More problem is going to hit you in this life.
Lakini kwa vile jina lako liko kwa kitabu cha uzima,
But because your name is written in the holy book of God, you are going to be happy.
utafurahi. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni wakati gani mtu jina lake linaandikwa kwa kitabu cha uzima?
When your name is going to be written in heaven,
Wakati unaacha dhambi
is the time where you are stopping sinning
na kusema mimi nafuata maneno ya Mungu
and say, I'm going to follow the word of God and follow the word of God.
na kufuata neno la Mungu na kubatizwa,
And you get baptism.
jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima.
Then your name, you're going to be written in the whole book of God.
Amena.
Amen.
Amena. Unaishi hapa duniani, lakini hata kwa kitabu cha Mungu huko mbinguni
You are living in this world, but also in the heaven, in the whole book of God,
unaandikwa.
your name is written there.
Amena.
Amen.
Na hii ndiyo furaha yetu.
And that is the happiness of the Christian.
Kama tunakufa hapa, lakini tunaenda mpaka mbinguni kwa sababu jina letu liko huko.
If we die today, we are going to heaven because our name is there.
Amena.
Amen.
Hatuendi katika hukumu, hapana.
We are not going to be judged. No.
Hatuendi katika moto wa milele.
We are not going to the moto. We're not going to hell.
Heaven. Amena.
Amen.
Tunaenda mbinguni sababu majina yetu inaandikwa.
But we are going to heaven because our name is written there.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hapa anasema kwamba msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii,
Here is saying you don't have to be happy because the demons are afraid of you.
kwa sababu nilimuona shetani anashuka kama vile umeme.
Because I saw Satan fall down like a lightning.
Na shetani alishuka sababu ya nini?
Why did Satan fall down?
Ili awatoe mu mapenzi ya Mungu.
Because he wants you to take you away from the presence of God.
Na kama wanatoka mapenzi ya Mungu,
If you go away from the presence of God,
majina yao inavutwa kwa kitabu cha uzima.
then your name are deleted from the holy book of heaven.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni hivi Biblia inasema.
It's like that Bible is saying.
Na kama mtu anafanya dhambi,
No, when this person are sinning, making mistakes,
ni kitu gani kinafanyika juu yake?
what happening for that person?
Ile dhambi yake aliyoifanya inaandikwa mbele ya Mungu.
So those things that the person is doing wrong, they writing those things down.
Ni kwa sababu hii haina Yeremia, tungewaonesha wapi inaandikwa.
Yeah, this is, it does not have the Old Testament, the old book. We have only the new version of it.
Yeremia chapter 17 verse 1.
Jeg har engelsk.
Agano Jipya, Nouveau Testament, da ige Yeremia ini.
Nej, den gamle testamente jeg har den der.
Gamle Testament.
Yeremia chapitre 17 verse 1.
Book of Jeremiah.
Hapo panasema dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao na katika pembe za madhabahu zenu. Amena.
Jeremiah 17 verse 1.
17 verse
Haiko pale, iko Agano Jipya. Iko Agano Jipya. Agano Jipya hauwezi pata Yeremia. Yeremia ni Agano la Kale.
He will read Jeremiah is in the old book of the Bible. Den Gamle Testament,
17.
verse 1.
17 verse 1. Okay. The sin of Judas is written with a pen of iron and with the point of the diamond. It is engraven upon of the table of their hearts and upon of the horns of of your altars.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hapo panatuambia kwamba nzambi ya Yuda ikaandikwa kwa kalamu ya chuma.
There is telling us the Judas sins have been written with the pen made with a metal.
Hapo ni inaonyesha wakati tunapofanya nzambi,
That shows us when we sin, we make something mistake.
nzambi hizo ambazo unafanya zinaandikwa
So those sins that you are doing, they written them down.
mbele ya Mungu, zinawekwa pale, zinakuchunga,
In front of God is written all the sins that you have done.
na hapo hapo jina lako linavutwa.
And there your name, they delete your name from the holy book of.
Tukiangalia katika Kutoka tunaona hiyo habari jinsi nzambi zako jinsi jina lako linavutwa.
If you will look in
Kutoka.
Moses book,
Yeah. Hatutaenda kule.
if you look in Genesis, there is showing us.
Genesis 9.
Yeah. The first Moses book.
Yeah. Ni Genesis lakini ni Kutoka.
Yeah.
N ni Moses ball. The N haiko Mwanzo.
Exodus.
Yeah. Amena. Hapo tunakutana nzambi za yule ambaye amefanya makosa,
There we found the sins to those who have made mistake.
jina lake wanavuta
Their name they deleted.
mbele ya Mungu, wanavuta jina lake.
A friend of God, they delete your name or their name.
Amena. Na kama wanakuvuta jina mbele ya Mungu,
If they delete your name in front of God,
sasa litakuwa wapi?
well, where are you going?
Utakuwa wapi sasa?
Where are you going?
Ni kusema unakuwa kwa shetani.
So you belong to Satan if your name has been deleted in heaven.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini Basi ni 32 Kutoka
There you can read Exodus verse
32
32,
na mstari wa 32 Kutoka.
verse 33. There you can read Exodus 32, verse 33.
Yeah.
Exodus chapter 32, verse 33. Yeah.
32, 32.
That is 33.
Yeah.
It's not 33.
Okay.
33.
Yote ni sawa. 32, 30, 33. Hii 33 ndio inasema Bwana akamwambia Moses, mtu yeyote niliyetenda dhambi ndiye nitakayemvuta kwa kitabu changu.
There on verse 33, you can read, is God talking to Moses. He's telling him, the people who made mistake, I'm going to delete their name from my...
Yule ambaye amefanya dhambi, huyo ndiye nitavuta kwa kitabu changu.
Those who made mistake, is that person that I'm going to delete from my holy.
Ni wakati ambao wana wa Israeli walifanya kosa mbele ya Mungu.
That was the time when Israel made mistakes from in front of God.
Na walipofanya kosa mbele ya Mungu, na Musa akaona wazi wamekosea Mungu,
When they made mistake in front of God, and Moses saw it, they did make mistake in front of
na Musa akaenda mbele ya Mungu
And Moses went in front of God.
akamwambia Mungu, uwasamehe dhambi zao,
He told God, forgive their sins.
uwasamehe dhambi zao, na kama hautawasamehe univute mie kwa kitabu ulichokiandika.
Forgive their sins. If you're not going to forgive them, please delete my names from your holy book.
Na Mungu akamwambia Moses, ndio hii hapa ku 33.
But God told to Moses, is there you can read Exodus in verse 33.
Mungu anamwambia Moses,
God is telling Moses,
haiko wewe nitavuta kwa kitabu cha uzima,
it's not you I'm going to delete from my holy book.
ni yule aliyefanya dhambi
It's that person that have made mistake I'm going to delete from my holy book.
ndiye nitavuta kwa kitabu changu. Bwana turumie sana.
God forgive us.
Amena.
Amen.
Amena. Wale wote wenye kufanya dhambi
All the people who made mistakes
bila kuomba huruma mbele ya Mungu,
without beg for forgiveness,
majina yao inavutwa mbele ya Mungu.
their names delete, God delete them.
Wanaishi hapo mbele ya Mungu, jina lao haliko.
They're living just like normal people, but their name is not written in the whole book.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini tuone neno nzuri ambalo Mungu analeta kwetu ili ya kuomba msamaha.
Let's read the good word that God has given us with praying for forgiveness.
Ni katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Is in Act
Actes des Apôtres. Echo.
New Testament.
Yeah.
New Testament.
No, Levi.
Yeah. Forset.
What is this? John?
Act, yeah, forset.
Apostles Gærning på dansk.
Act.
Okay. Which number?
Act. Yeah. 3.
Act chapter 3 verse 19 to 20.
19 to 20.
20.
Acts chapitre 3, verset 19 till 20.
Acts chapter 3 verse 19 to 20.
Nej, den är 4.
19, chapter
Chapter 3. 3.
Yeah. 19. Boya 19. Yeah. Amena.
Amen.
Hapa tunakutana neno nzuri ambalo linaturudisha katika mikono ya Mungu.
Here we find the word that putting us back to God.
Ingawa dhambi zako ziliandikwa
It could be your sin have been written
na jina lako likavutwa kwa kitabu cha uzima,
and your name has been deleted.
lakini hapa panakuambia hivi:
But here you're going to read this.
tubu dhambi zako,
Beg for forgiveness.
tubu dhambi zako ili jina lako livutwe, ili dhambi zako zivutwe.
Beg for forgiveness. For your sins can be removed.
Amena.
Amen.
Ili dhambi zako zivutwe mbele ya Mungu.
For your sin can be removed.
Kwa maana dhambi zako wakati ulipozitenda
Because when you made mistake,
baliandika dhambi zako na jina lako lilivutwa kwa kitabu cha uzima.
your name has been written. And your name has been deleted from the Holy Book.
Amena.
Amen.
Lakini wakati unatubu,
But when you confessing your sins,
zile dhambi zinavutwa mbele ya Mungu.
so those sins also removed from the front of God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Niliwaambia kwamba katika Yeremia dhambi inatuonesha kwamba dhambi zinaandikwa.
In the book of Jeremiah, they show us the sins they written them down when you did something mistakes and something.
Yeah. Na nikawaonesha katika Kutoka kwamba majina yenu inavutwa mbele ya Mungu.
And in Exodus, that shows us that our names, they delete them from the Holy Book of God.
Na hapa katika Acte anatuambia kwamba tutubu ili dhambi zetu zivutwe mbele ya Mungu.
Also here on Act, we found out that we need to confess our sins that our names can be written again.
Yeah, dhambi zako zivutwe.
For our sins can be deleted.
Yeah. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo ni kwako na kwangu mimi.
This is for you and for me.
Sisi ni wanadamu.
We are all human.
Tunapitia mambo mengi.
There is many things that happen.
Tunafanya mambo mengi.
We are doing many stuff.
Na ile yote inamchukiza Mungu.
And sometimes those things hurting God.
Na ile ni dhambi mbele ya Mungu.
And that can be seen in front of God.
Na wakati tunaungama dhambi zetu,
But when we confess our sins, so those sins, God delete them.
zile dhambi zinavutwa mbele ya Mungu. Tunakuwa watakatifu.
Then we be holy again.
Hii ni sauti ya Mungu ya upendo,
This is a word of God of love
ya kukwambia tubu dhambi zako
that telling you that confess your sins,
ili dhambi zako zivutwe mbele ya Mungu.
for your sins can be deleted in front of God.
Bwana sifiwe sana.
God get praise.
Amena. Na hii ndiyo furaha yetu,
And this is our happiness.
kwa maana wakati tunatubu dhambi zetu
Because when we confess our sins,
na majina yetu inakuwa kwa kitabu cha uzima.
so the names we have, they can be written again on the Holy Book.
Wakati unatubu na dhambi na jina lako wanaliandika kwa kitabu cha uzima.
When you confess your sins, your name, they written again in the Holy Book.
Hii ndiyo furaha yetu.
This is our happiness.
Mungu awabariki sana.
God blessing you.
Neno hili liwe kwenu na kwangu.
This word be for you and for me.
Kila mtu afikirie,
Everybody, we need to think about what I have done.
nilipitia mambo gani? Maneno gani nilifanya?
What did I say?
Ubaya gani nilifanya mbele ya Mungu?
Which wrong things I have done for another person?
Mbele ya Mungu.
Which wrong I have done in front of God?
Maneno gani nilifanya mbele ya Mungu?
Which wrong I have done in front of God?
Na ikiwa ni mazuri,
If it's good things you have done,
endelea kushukuru Mungu.
thank you God for that.
Na kama ni mabaya, neno la Mungu linakuambia hivi, utubu ili zile dhambi zako zivutwe.
If it's bad things, God's word telling you confess, then your sins can be deleted.
Amena.
Amen.
Amena. Na dhambi zako wakisha kuzivuta,
When your sins is deleted,
jina lako litaandikwa kwa kitabu cha uzima.
they're going to write your name in the holy book of God.
Na hii ndiyo mapenzi ya Mungu.
And this is God's will.
Na hii ndiyo furaha ya sisi wa Kristo.
And this is happiness for us Christians.
Mungu awabariki sana.
God blessing you.
Amen.
Amen.
Amen.